Ni mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Tupo na mwanadada Diva the Boss pamoja na Diamond Platnumz. Diva yeye ameamua kumsifia bosi wake, japokuwa kuna watu wengi ambao wameonekana kumpinga Diamond Platnumz kuhusiana na ndinga yake mpya ambayo ameweza kuchukua. Kina Mwijaku kama kawaida yake ameweza kukataa, anasema kwamba ni feki, hakuna, sio mpya, vitu kama vile. Mange ameweza kusema kwamba hizo gari huko Marekani ni kama Uber tu, vitu kama vile. Kwa hiyo watu wakamwambia kwamba we Mange, unaposema hivyo unakosea, kwa sababu kibongobongo inabidi tumpe heshima yake. Jamaa akajitahidi sana, kwa sababu anakuwa ni msanii wa kwanza kumiliki Escalade, vitu kama vile, alafu tena ni mbili, sio moja, ni mbili. Kwa hiyo hata kama kwa Marekani hizi gari ni cheap sana, basi inabidi tumpe tu heshima kwamba mwamba kajitahidi, kapiga hatua, umeona vitu kama vile. Sasa Diva yeye amekuja akaposti picha kama nne hivi za gari hiyo mpya Diamond na jumbe tofauti tofauti. Ya kwanza ameposti akasema kwamba mmesoma kilomita za bosi wangu, akasema Diamond Platnumz, jamani, kiukweli lift nahitaji, sitaki kuvunga, we need Snapchat moment. Akasema kwamba jamani, jingine linakuja, vumilieni, watajuaje? This is Simba new one, mpya kabisa kutoka Marekani. Unaona, afu tena picha ya pili akaposti picha, kuna picha kama nane hapa hivi za mastaa tofauti tofauti ambazo wanamiliki haya magari ya Escalade. Wa kwanza kabisa aliyoposti alikuwa ni Diamond Platnumz, afu wa pili alikuwa ni Sylvester Stallone Lambo, wa tatu alikuwa Donald Trump, wa nne hapa ni Justin Bieber ambaye pia anamiliki ndinga hii, alafu wa tano ni Dr. Dre, alafu wa sita Kim Kardashian, alafu saba alikuwa ni Jay-Z, alafu nane alikuwa hapa nane amesema nane huyu ni nane, alikuwa ni Drake. Hawa ni mastaa ambao wanamiliki ndinga kama ya Diamond Platnumz. Kwa namba nane ni Drake, saba Jay-Z, Justin Bieber, alafu kuna Kim Kardashian, kuna Dr. Dre, kuna Donald Trump, alafu kuna Sylvester Stallone Lambo na alafu na Diamond Platnumz. Anakusema kwamba akaja kuandika tena akasema kwamba hii gari sio ya kawaida Marekani wala duniani, kama ya kawaida nunueni na nyie, maana leo sio Tanzania tu, Afrika nzima wanamuongelea Diamond Platnumz. Yani mtajuaje? Yani hapo mikojo inawabana, mna pressure, mnapata muhao, watajuaje? Diamond Platnumz my boss, yani Simba anawapa watu mhaho na bado kuna jingine linakuja, mtajuta tu kuzaliwa. Kwamba haters wote endeleeni kuumia, lakini boss ndo kashatoboa hivyo, maisha kama kawaida. Tena akaja akaposti picha nyingine ambayo inaonyesha gari hilo na kuja kusema kwamba hii gari sio ya Lugumi, akili za kuambiwa changanya na zako. Kwa hiyo huyo Lugumi alikuwa 0 kilomita, kwa sababu kuna watu wanasema kwamba ametoa kwa Lugumi, si Lugumi ndo nani? Akasema kwamba toka msiba hadi leo bado tu kilomita 36. Hizo ni roho mbaya, mtakufa na kuzikwa na kijiba cha roho. Akasema yani mtoto hadanga, hata kama ni mtoto hadanganyiki kwa hili jambo, ni mtu mmoja tu kuwashughulisha, maana mnamuongelea sana. Akasema kwamba na hata hamlali, mtakufa na roho mbaya na wivu wenu. Kwa kifupi, ndio kwanza tumeanza hii issue ya Lugumi, oh, hii gari ya kawaida mara nini nini. Tusidanganyane hapa, sisi sio wajinga, ni watu wazima na sio watoto. By the way, ni kilomita ngapi mmeangalia? Lakini mkidanganya msahau kilomita jamani, kilomita zinasoma ni 36 hapo kaandika akisema kwamba Diamond Platnumz my boss, na bado jingine linakuja, watajuaje? Tusipoambia watajuaje? Akasema let us learn to appreciate and congratulate anasema kwamba acha tujifunze kuwakubali watu na kuwapongeza kwamba wanachokifanya ni kizuri zaidi. Akasema nashukuru siku hizi Watanzania wameamka sana na wanauelewa, hawadanganyiki kabisa, ila jamani, gari zuri acheni tu, msilale jamani. Ndio hivyo, boss kashaleta kitu kingine, mnasemaje na mtajuaje? Hizo zilikuwa ni jumbe za Diva the Boss kwenda kwa Diamond Platnumz kwa sababu kaleta ndinga mpya mjini, kwa anaamua kumsifia bosi wake na kusema kwamba hiyo gari sio Diamond peke yake alionalo, na kama mnasema kwamba ni la kawaida, kwa nini mastaa maarufu duniani wanamiliki ndinga hizo? Akamtolea Lambo mwigizaji huyo, Drake akamtolea mfano, Jay-Z, Justin Bieber, Kim Kardashian, vitu kama vile, wengi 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 wengi. Hapo ni kutuonyesha kwamba hilo gari sio la kawaida, ni la bei Kwa hiyo inabidi muheshimu mshikaji, muappreciate kwamba kapiga hatua. Na huyo hapa kaja akasema kwamba Diva the Boss, hebu weka kimya, wache waumize vinywa vyao, wakose usingizi, wateseke, lakini sisi tunasonga mbele. Akasema kwamba mimi nitalipataje, nitumie mbinu gani kulipata, naumiza kinywa kwa kuwazia gari la kukosa na kukosa usingizi. Anasema kwamba jamani, Mange asihahe bado mapema sana, ndo tunaanza safari na safari bado sana. Anasema kwamba hivi wewe ni mtangazaji au chawa? Maana hueleweki nyuma wala mbele ni wapi. Hivi ushawahi kuona mtangazaji yeyote wa Wasafi anaingiliza hizi mambo? Ukiachana hilo Puga Juma Lokole ndio anafanya kumsifia wewe, mbona wengine hawafanyi vitu kama hivi? Huenda pia ni mfanyakazi lakini pia ni shabiki. Yeye anasema kwamba anamshabikia Diamond kwa sababu toka zamani alikuwa anamshabikia Diamond na alikuwa rafiki yake. Huenda anakuwa anafanya hivyo kwamba ni licha ya kuwa ni bosi wangu, lakini pia napenda muziki wake, vitu kama vile. Huyo anasema kwamba Lugumi mwenyewe hajawahi miliki Cadillac. Anasema kwamba waambie hao wivu tu ndio utawaua jamani. Anasema kwamba Diva nije tulale wote jamani. Mambo ya ajabu. Akasema chawa kama chawa kwenye kiwango chake. Anasema kwamba sasa kama Trump ana hiyo gari, watu kina Jay-Z mpaka Drake, haka kama Kimambi kanasema nini jamani? Kiufupi ndo tunakuaga tuchawi. Kwamba hadi kama kina Trump wanamiliki gari hizi, kina Drake, afu leo hii mnaanza kusema kwamba Diamond kaishiwa. Akasema kwamba watu wabaya tukija online amuulize Ray mwenyewe anakombea lash, sijaelewa. Anasema kwamba kama unataka kufanikiwa basi pigana kama mchizi alivyopigana, hata kama umpendi kimziki basi kimaendeleo inabidi tujifunze tu jamani. Mwamba ni mpambanaji, gari la bei rahisi sawa, nyie hata mseme vipi, lakini mwamba anatakiwa apewe heshima yake kama mpambanaji. Kama ni huku mwishoni kazingua. Anasema kwamba lakini yanachokimaanisha ni kwamba hata kama gari la bei cheap, lakini jamani mpambanaji sana Diamond Platnumz. Kwa hiyo inabidi sometimes to be inspired kwa Diamond Platnumz kwa sababu katokea chini sana, lakini mpaka leo hii tunaanza kuona mafanikio yake. Huyu anasema kwamba kale kademu ka Marekani kama Kimambi kanakonda kwa mengi sana ise. Yaani siasa huko Diamond basi kanazidi kukauka mama. Katakufa bure. Watu, Mange Kimambi ana mambo mengi kwamba mara mambo ya siasa, mara mambo ya nini. Kwa hiyo anajikuta mtoto watu anakonda bure kwa sababu ana msongo wa mawazo, anaongelea vitu vingi sana. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo na sisi tutapita nayo. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.